Hello, hello, mambo vipi? It's me again Ibra Jmani hapa. Okay, Ibrahim, leo kwa mara nyingine pia nimekuleteni kitu ambacho ni kipya kabisa, kinajulikana kwa jina la CYPOL. Okay, CYPOL ni program ambayo ni website ambayo inaweza kukusaidia wewe mtumiaji wa simu kujiingizia chochote kitu kwa mtaji mdogo tu, kwa mtaji ambao ni shilingi 20,000. 20,000 inaweza ikakufanyia maajabu yako kwa kila siku, ukawa unapokea asilimia 4 mpaka asilimia 5.3. Kwa ungana na mimi mwanzo mwisho. Okay. Oh, CYPOL ni program ambayo ni kama hii hapo mnaiona. Hii ni program ambayo unaidownload kwenye mfumo automatically, ina MB 6 tu. Kwa wewe kwa MB zako 6 tu unaweza ukazitumia na mtaji wako kuanzia 20,000 mpaka milioni 5, 8, ambapo kwa siku itakuwa inakusaidia wewe kupata asilimia 4 mpaka asilimia 5.5. Kwa hiyo nataka nikufundishe wewe namna ya kufanya namna ya kufungua akaunti yako kwanza kwa ujumla. Okay, bila kupoteza muda sasa hapa ndo tumegusa. Baada ya kugusa linki yetu imeweza kutupeleka kwenye upande wa kuweza kufanyeje, kwenye upande wa kuweza kujisajili. Kwa kama unavyoona, kwa kisha pewa linki na mtu ambaye kakualika, aidha rafiki yako ama ukaitoa kwenye channel yoyote ile, lazima mwanzo ni kabisa we ambaye ni mgeni ikulete kwenye mfumo wa hapo wa kujisajili. So leo tuende pamoja kuanzia mwanzo mpaka mwisho, utanielewa. Okay. Kwa unavyoona mwanzoni hapo, mwanzo kabisa, samani, mwanzo kabisa hapo kuna kitu kinaitwa interphone number hapa. Kuna kitu kinaitwa interphone number. Kwa chini unaweka email, unaweka password. Hapa kuna hizi namba, hizi namba usizitoe, kwa maana ukizitoa kwa aliyekutumia link anakuwa hajapata chochote kitu, so unatakiwa uziache, lakini sio lazima kuziona ama kuzitoa, unaweza ukaacha ama ukazitoa, sio lazima hizi nazo kinaonyesha. So wewe kama wewe kwa mara ya kwanza utahitajika kuweka namba yako ya simu hapa. Kwa utagusa, utaweka namba ya simu maybe ni kuanzia 07 ngapi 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 hivyo. Kwa chini utaweka email yako maybe ni nani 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 @gmail.com. Kwa wale ambao mnajua email mtaweka. Sawa. Kwa chini hapa mtaweka password ambayo ni strong. Hiyo password ambayo ni strong kiasi kwamba hautoweza kuja kuisahau wala hakuna ambaye anaweza akaingilia katika akaunti yako ama katika mfumo wako. So wewe kama wewe unatakiwa uwe makini hapo. Kwa baada ya kumaliza vyote hivyo, kuna kitu kwa chini hapo. Hicho kitu kwa chini kinaitwa remember me. Hicho kitu kinaitwa remember me. Hicho hapo remember me. Kwa ukishamaliza kuweka namba yako ya simu hapo, ukaweka email yako hapo, ukaweka password yako hapo, hii code ukaipaste ama ukaiacha ilivyo, utagusa palikoandikwa remember me. Baada ya kugusa palikoandikwa remember me, utamalizia na kugusa neno lililoandikwa sign up. Ukishamaliza ku sign up, automatically utapewa ujumbe kwamba umeweza kutengeneza akaunti yako direct. So baada ya kumaliza kutengeneza akaunti yako itakuingiza ndani ya mfumo. Kwa mimi ambaye tayari nishatengeneza ama kwa wewe ambaye tayari ushatengeneza akaunti yako, itakubidi sasa uguse neno ambalo limeandikwa sign in kwa pembeni. So wewe kama wewe utachagua hapa ila hapo sign in. Ili neno linamaanisha kwamba ikiwa umeshaweza kutengeneza account, ushamaweza ku sign up, hapo ni ku sign in, kuingia ndani ya mfumo wako ama ndani ya kitu ambacho umeshaweza kukitengenezea baadhi ya information. So sisi tutagusa palikoandikwa sign in. Tukishagusa kama unavyoona maneno yanakuwa machache sana. Mfano unaona hapo umeweza kuambiwa enter your mobile number, enter your password. Kwa maana kwamba kwa juu hapo, kwa juu, kwa maana kwamba hapa watakwambia kwamba weka namba yako ya simu ambayo umeweza kuitengenezea account wakati wa kusign up, sawa. Kwa chini utaweka password ambayo umeitengenezea ulipokuwa unafanyeje, ulipokuwa unajisajili. Vile vile palikoandikwa remember me utapawekea tiki ili uweze kufanyeje, kukumbukwa kiasi kwamba hata ukidownload application mfumo huo unajikumbuka. No haja ya kuandika namba ya simu, no haja ya kuandika password kwa mara nyingine. Kwa hiyo ukishamaliza vyote hivyo unagusa palikoandikwa Log in, sawa. Okay. Dashboard yetu ndani ndo iko hivi. Kwa wewe ambaye utafungua mwanzoni, utakutana na ujumbe wa hapa juu. Ujumbe una maana kwamba kila mmoja ataukuta kwamba welcome, minimum withdraw ni hiyo, buy membership and money, sawa. Kwa ujumbe utaukuta hivyo. Kwa mimi ambaye nishaweza kuweka pesa yangu, kwa ndani nitapokuta hivi mipunga ndo hii hapo mnaiona hii. Mipunga, sorry. Mipunga hiyo. Sorry kidogo, kuna kitu nimekikosea, nimegusa hizi backup space nimeziweka za kwenye kioo kwa upande, mnaona nyinyi nasumbuka kwa chukua. So kama hapo hivi unagusa palikoandikwa deposit kama unataka kuweka pesa, na pia palikoandikwa kesha kama unataka kutoa pesa yako. Kwa hiyo ndani ya akaunti yako utaikuta akaunti iko kwenye mfumo kama huu hapa. Sasa wewe utabidi sasa uchague sasa na kuanza kukagua. Kwa hiyo unakutana na package kama hizo hapo. Package ya kwanza ama robot namba 1 ambaye kwa siku anakuingizia 4% ananunuliwa kwa shilingi 20,000. Robot wa pili ananunuliwa kwa shilingi 35,000, 4% pia. 50,000 robot wa tatu anauzwa 4% pia. Roboti wa nne anauzwa 100,000, 4% pia. Lakini roboti wa tano 200,000, 4.5%. Roboti wa sita 4.5% mpaka roboti wa nane. Kwa hiyo unachagua mfano kwa mtu ambaye kaanza la 200,000 anapata 99,000 kwa 4.5%. Kwa ina maana atatengeneza 99,000, 99,000, 99,000. Sawa, kwa mtaji wa 200,000. Kwa video nyingine nitakufundisheni namna gani ambavyo unaweza ukaweka pesa. Kwa hiyo account inakuwa hapo hivi endapo utakuwa umeweza kuiregister, sawa. Na vile vile ukitaka kupata application nitakutengenezea video nyingine ambayo itahusisha namna gani unaweza ukatafuta application ya Cypol na ukaipata na ukawa nayo kwenye simu kama mimi. Asante kwa kuitizama hii video. Kama ni mara yako ya kwanza, ningeomba uweze kusubscribe channel yangu ili kuweza kupata notification ama video kama hizi ambazo zinahusu masuala ya online business. Sisi wote ni wapambanaji, kwa hiyo nakupongeza wewe ambao umeitizama video mpaka mwisho na kuweza kupata chochote kitu. So lazima kuweza kujoin, lakini kama una nia ya kufanya kitu kama kujaribu, unaweza ukajaribu ukawa ni miongoni mwa sisi ambao tumeweza kujaribu. Fursa huja kwa kujaribu. Okay.